Mtazamo wako inabidi ujenge ufahamu kwamba mimi nipo duniani kama mgeni na mpitaji. Ukishajijua kama upo safarini, nyakati zote unafanya vitu kwa kuchangamka, unafanya vitu kwa kujihami. Haya ndiyo maisha ambayo anapaswa kuishi mtu wa Mungu. Uishi hivyo, Mungu akusaidie uishi hivyo. Tuliona kwa kina zaidi, inabidi uchangamke. Bwana Yesu asifiwe. Sitafafanua sana kwa habari ya Jumatano na Ijumaa, lakini leo nimekuja na somo lingine ambalo linafanana na hilo. Mungu akusaidie sana unielewe kwa kina zaidi. Wakati napewa taarifa hii nilimwambia Roho Mtakatifu ni kitu gani ambacho utazungumza na kanisa. Akanipa kitu. Kwa amenipa kitu kwa sababu yako, kwa ajili yako. Ni wakati wa kutulia ukisikie kile ambacho Roho Mtakatifu ataenda kukufundisha. Hutatoka kama ulivyoingia. Ujumbe ambao nimeupata leo unasema usiyumbishwe na imani potofu. Usiyumbishwe na imani potofu. Kama tulivyopokea imani, ina maana kwamba kuna imani zingine zilizopotofu ambazo zimekuwa zikiwayumbisha watu, zimekuwa zikiyumbisha kanisa. Sasa hivi kanisa linakuwa linapigwa na upepo kulia, kushoto, nyuma, mbele. Kanisa linakuwa halijasimama imara kulingana na imani ambazo zimejipenyeza, ambazo sio za Bwana Yesu. Sasa Roho Mtakatifu atatufundisha kwa kina zaidi kwamba hizo imani zilizojinua tutafanyeje ili tusiyumbishwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na amani, Bwana ataenda kutufundisha kwa kina zaidi. Ningeomba nimpate msomaji wa kuchangamka, kwa sababu vijana huaga tunaenda haraka haraka sana, usije ukawaza kwamba utatoka saa 7, tunaenda na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu tutatembea na kitabu hiki cha Wagalatia 1, Wagalatia 1 mstari wa 6 na wa 9. Hii itabeba ujumbe wetu ambao utatuongoza usiyumbishwe na imani potofu.
Yes.
Yes, fungua hiyo Wagalatia 1:6 hadi 9.
Amina.
Wagalatia.
Wagalatia sura ya kwanza
Yes.
ule mstari wa 6 hadi wa 9.
Ndio.
Nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine. Lakini wapo watu wawatabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Mstari wa 8.
Yes, endelea mpaka wa 9.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaniwe.
Amina. Tumeona, nitarudia mstari ule wa 6 na wa 7. Anasema, nastaajabu kwa kuwa mmemwacha upesi hivi yeye aliyewaita kwa neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia Paulo anaendelea kufundisha, asema ninashangaa kwa sababu mmemwacha na kugeukia injili. Wapo watu ambao wamekuwa sababu ya kanisa kuyumbishwa. Wapo watu ambao wamekuwa sababu ya Wakristo kuyumbishwa. Anasema wapo watu wawatabishao. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameanza kuifundisha injili ambayo Kristo hajaiagiza. Wameigeukia, wameiacha ile imani ambayo Kristo mwenyewe ameitoa, ambayo ndio tumaini letu la kutufikisha mbinguni. Lakini kwa hiyo hiyo wamechukua kopi, halafu wanatutangazia imani nyingine.
Anasema wapo watu wanaowatabisha. Sasa tutaenda kujifunza zaidi, tuone ni watu gani hao ambao wanatutabisha, wamekuwa wakilitabisha kanisa. Kanisa limefikia hatua ya kuyumbayumba. Somo letu usiyumbishwe na imani potofu. Kwa Biblia inasema kwamba kama hatuwezi kuyumbishwa na imani potofu, ina maana kwamba lazima kwanza tujue kwamba imani tuliyoibeba sisi ni ya namna gani. Tutazungumzia kwanza ile imani ambayo tumeipokea, tuone kwamba ile imani ni ya kiwango gani na ina faida gani kwetu. Lazima mwenda mbinguni uelewe hiyo, ya kwamba imani tuliyoipewa sisi ni ya thamani mno. Imani hii ambayo umepewa hii ni ya thamani, uihesabu kwanza ni kitu cha thamani sana. Hii itakusaidia kama mwenda mbinguni, lazima itakusaidia kabisa. Mkristo mwenda mbinguni lazima uhesabu kwamba imani nilionayo uliopewa na Mungu ni ya thamani zaidi ya mali zote ulizonazo. Uhesabu kwanza ile imani ambayo iko ndani yako ya wokovu ulioupokea kwamba ni ya thamani sana, na zaidi ya yote sasa inapaswa kulindwa. Lazima uilinde. Sio jukumu la Mungu tena kuja kuilinda imani yako. Lazima wewe mwenyewe ujikite kwenye kuilinda, kuiwekea wigo, kuidhibiti ili usiyumbishwe na imani zingine. Lazima ile ulionayo kwanza, ulioipokea kwa Bwana Yesu, ipate ulinzi wa kutosha. Kwa nini watu wanapeperushwa, wanayumbishwa? Kwa sababu kwanza zile imani walizozipokea, ile imani ya kweli walioipokea inakuwa haina mizizi, haijasimama imara, na ulinzi wake unakuwa ni mdogo sana. Kama ulinzi ni mdogo sana, ni rahisi sana kuipoteza, na ni rahisi sana mtu mwingine kukupandikizia imani potofu, na yuko tayari kukupeperusha akupeleke kulia kushoto. Sasa kanisa la Mungu, tujifunze namna ya kuilinda imani. Ujue namna ya kuilinda imani yako kwanza uliyoipokea. Imani hii ambayo Mungu ameianzisha moyoni mwako imekuwa ndo msingi wa kupata wokovu wako. Wokovu huu ambao ulionao sasa hivi umeupata kwa msingi wa imani, umetokana na msingi wa imani. Kwa mpango wa Mungu ili kukuokoa wewe, alianza kuweka mizizi imani kwanza, ukaamini. Hakuna aliyekuja tu kanisani amekuja bila kuamini. Lazima wote pale tulihubiriwa, na kama hujahubiriwa labda umekulia kwenye wokovu, umeiona ile imani na umethibitisha kwamba ni sahihi na kweli, ndio maana unaendelea na wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani mnielewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jukumu lako ambalo Mungu amekupa ni kwa ajili ya kuilinda imani, kwa sababu imani imekuwa ya thamani, ndiyo imekuwa mzizi tosha ambao umeanzisha wokovu wako. Usione unatembea kwenye wokovu kwamba hakuna chanzo, upo msingi. Kama kwenye nyumba msingi wake ni imani. Kama yani wokovu kama ungekuwa nyumba, msingi wake ni imani. Ulianza kuamini. Sasa ni cha ajabu sana unapouona ule msingi wako unashindwa kudhibiti, unashindwa namna ya kuulinda. Ulishawahi kuona watu waliojenga sehemu za mabondeni hivi, wakati mwingine anapoona ule msingi unazidi kushuka, lazima achukue hatua za kuujengea ili kuuwekea imara, ile msingi uimarike. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo imani yako unapaswa kuilinda. Sasa hivi kuna imani zilizoinuka nyingi sana. Ukristo umekuwa na imani nyingi. Lakini kwa mtu wa Mungu sasa, Tunachojifunzwa lazima tuitambue imani ya kweli na imani potofu. Tusije tukazoazoa tu. Ukiona hili unakusanya, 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 mengine siyo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu msomaji nisomee ile Warumi 1:16-17.
Amina. Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 16 na 17. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Amina. Kwa tumeona Paulo anazidi kusema kwamba kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Kwa maandiko nayo pia yanaendelea kuthibitisha kwamba Injili yetu ambayo tumeipokea, wokovu ambao tumeupokea, kwamba msingi wake mkubwa ni imani. Kwa uichukulie imani uliyoipokea ya kweli kwamba ni kitu cha thamani mno. Lazima uibebe kama kitu cha gharama, uitambue uthamani wake, kwa sababu ndio mpango wa Mungu kukuokoa. Alianza kukuaminisha kwanza. Ile injili ilipohubiriwa ukaamini, ndipo ukaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima Mkristo utembee katika mafuta hayo, uamini hivyo. Na kama imani ilivyo ya thamani sana, tumeshaona kwamba imani ni kitu cha thamani. Kama ni kitu cha thamani, sasa kinawindwa. Na ni nani anayekiwindwa? Anayekiwinda ni shetani. Kila itwapo leo shetani anajua kwamba akikunyang'anya imani amekunyang'anya kila kitu. Kwa lazima mtu wa Mungu uendelee kuilinda imani yako, uendelee kupigana. Uthamani wake ndio unamfanya shetani azidi kuiwinda na kuiharibu imani kwa njia zozote. Anajua imani ya mtu ikiwa imara, mtu huyo anakuwa imara. Vivyo hivyo na imani ikiwa dhaifu, mtu huyo anakuwa dhaifu. Kwa lazima sasa, kwa sababu shetani mwenyewe anajua kwamba Mkristo kitu ambacho kinamfanya simame, mwenda mbinguni kitu ambacho kinamfanya jivunie ni imani. Anajua ni imani, anajua ni imani, kwa sababu akikunyang'anya hicho anakuwa amekunyang'anya kila kitu. Kwa sababu ni imani, mtu wa Mungu unachotakiwa sasa, usimame imani yako, uiwekee wigo, uizungushie ulinzi kila itwapo leo. Imani yako iwe imara, hata imani zile zingine zijapoinuka haziwezi zikakuyumbisha. Bwana Yesu asifiwe. Haziwezi zikakuyumbisha kamwe. Tumeona kwamba imani ndiyo msingi au mfereji wa mtu kupokea kitu chochote kutoka kwa Mungu. Shetani analijua hilo. Anajua kwamba mtu akiwa na imani lazima anapomwendea Mungu, hata kwenye maombi, maombi yanajibiwa. Akiomba baraka zinakuja, akiomba uponyaji unakuja. Kila kitu ambacho anakitumia kwa njia ya imani kinapatikana. Kwa anachokifanya shetani sasa, amezinua imani zingine ili kuwashawishi Wakristo wale ambao imani zao hazina mizizi, ili awapandikizie zile imani dhaifu ili awapoteze. Lazima uangalie mtu wa Mungu, lazima uangalie na uwe makini. Ni wakati ambao kanisa tunapaswa tuwe makini sana. Ni wakati ambao tunapaswa kujipanga. Tulielewa sana neno la Mungu ili tubebe kile kitu ambacho kina uhakika, Kile kitu ambacho unatembea nacho ujue kwamba kina uthamani kiasi gani. Yawezekana unauchukulia wokovu kama kitu cha kawaida kwa sababu hujui gharama yake. Lazima uijue gharama yake. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kwamba imani hiyo ulionayo ni ya thamani mno, kwa inapaswa kulinda. Sio jukumu la Mungu tena kuja kuilinda, bali ni jukumu lako kuitetea na kuipambania. Endelea kuipambania izidi kuchanua na kuongezeka. Uwezo wako wa kumwamini Mungu ukiwa juu, ndivyo na hata kupokea kwako kutakuwa kwa viwango vya juu. Kila mtu anapokea kulingana na imani yake. Kuna majibu ambayo Yesu alikuwa akiwajibu Mafarisayo waliomwendea. Alisema kwamba kwa kadiri ya imani yenu mpate. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo kama 9:29 utaona Masadukayo walivyokuwa wanamuuliza, alikuwa na majibu ya namna hiyo. Kwa kadiri ya kiwango ulicho nacho ndivyo unavyopokea. Huwezi ukapokea viwango vya juu wakati kiwango chako ni chini. Biblia inasema kwamba kila mmoja huvuna alichokipanda. Kwa kadiri ulivyo mchanga utavuna kwa uchanga. Ukipandisha viwango vya kumwamini Mungu, viwango vya juu, utapokea katika viwango vile vile vya juu. Kwa tumeshaona kwamba jukumu letu sisi ni kuilinda imani na kuipandisha viwango isiwe katika hali ya udogo. Yesu akasema kwamba mkiwa na imani ya punje ya haradali mtamwambia mlima ung'oke ukatupwe wapi? Baharini. Ile ni imani ndogo ambayo Yesu aliichukulia kwamba ukiwa na hiyo, hata hiyo ndogo itakusaidia. Aliona kwamba ni kitu cha msingi sana. Kwa mwenda mbinguni azidi upandishe viwango, pandisha viwango kila itwapo leo, mtu wa Mungu, sawa? Mungu akusaidie sana kila itwapo leo, uzidi kuipambania imani yako. Imani inawindwa kila itwapo leo. Shetani anajua zaidi ya jinsi unavyojua wewe. Anajua akikunyang'anya imani hapo hatutakuona tena. Aidha hata tukikuona tunaweza tukakuona kanisani, lakini unaonekana uko uvuguvugu. Ule moto wako unakuwa mdogo sana. Kwa ndio maana anajishughulisha kila itwapo leo. Kwa hapo ulipo ukae ukijua kwamba mimi nawindwa, imani yangu inawindwa kila itwapo leo. Kwa jukumu lako sasa, lazima kwa silaha zile ambazo Bwana Yesu amekupa uzidi kuilinda na kuiwekea wigo. Katika nyakati hizi za mwisho ujue kwamba imani hii lazima niishikilie. Lazima niishikilie na nisipoteze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu wa Mungu, kitu cha msingi zaidi, lazima uilinde imani na macho yako yawe kwenye imani. Yaani macho yako yaangalie sana imani kama ni kitu cha msingi, kitu cha muhimu sana, kitu cha kulinda, kitu cha thamani. Adui anapokupiga aidha kwenye magonjwa, biashara, aidha katika ndoa, hakuna kitu kingine ambacho anakitafuta, anaitafuta imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kingine ambacho anakitaka kwako. Yeye hataki pesa zako hizo. Si kwamba anataka duka lako hilo, si kwamba anaitaka ndoa yako hiyo. Anachokitaka kwako ni imani ile. Anajua ukishaipoteza ile, amekunyang'anya kila kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa punga mkono. Kwa kitu cha msingi sana ujue, ninapopigwa kwenye magonjwa, aidha familia yangu inapigwa, hakuna kitu kingine kinawindwa. Lazima kabla ya vitu vyote, kabla ya kwanza kulaumu kwa nini magonjwa yamenipiga, kwa nini umaskini unaniandama, anza kukimbilia kwenye imani, mtu wa Mungu. Uangalie, je, imani yangu iko salama? Huyu analeta mitego ili kwamba nidondoshe imani. Anachokitafuta ndio hicho. Hebu nenda ukamsome Ayubu, uangalie ile Ayubu 1 na 2, utaona kwa kina zaidi. Hatutasoma, utaona kwa kina zaidi Ayubu pamoja na mateso na misukosuko yote aliyokuwa anakutana nayo. Shetani si kwamba alikuwa anawataka watoto wa Ayubu, si kwamba alikuwa anataka ng'ombe na kondoo za Ayubu, ila alichokuwa anataka, alikuwa anataka Ayubu amkufuru Mungu, aikane imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kilichokuwa kinawindwa kwa Ayubu sio zile mali zake alizozipoteza, wala sio uzao wake ule. Alikuwa anapambana kila itwapo leo, anamjaribu kwa hili, anamjaribu kwa ile, kusudi kwamba aidondoshe imani, kwa sababu alizungumza na Mungu kwamba huyu Ayubu si kwamba anakucha bure, kuna vitu umemzingira, mnyang'anye hivyo atakukufuru, ataikana imani yake. Kwa unaona kwamba makusudi zaidi haikuwa kwenye mali, haikuwa kwenye afya, hayakuwa majipu ambayo Ayubu amepigwa. Zaidi kilichokuwa kinawindwa ni imani ya Ayubu. Kwa mtu wa Mungu unapaswa kuangalia sana imani. Ukikutana na majaribu, usiangalie sana vile vitu ambavyo vimepotea. Kinachowindwa ni imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa iangalie kwa kina zaidi, ujue umebeba kitu cha thamani mno. Kama umebeba kitu cha thamani mno, unatembea kwa uangalifu. Alituambia mchungaji hapa kwamba kama umebeba kitu cha thamani, hata kama umekaa na rafiki yako unakaa na mashaka mashaka hivi, sema huyu anaweza kanipotezea, huyu anaweza kaniibia. Hata umelala naye unakuwa unashituka shituka kwa kuiangalia ile thamani yako. Kwa ndiyo maisha ambayo anapaswa kuishi mtu wa Mungu. Unapoibeba imani moyoni mwako, inabidi ukae kwa uangalifu. Hata utakapokaa huko ofisini, kwenye biashara, najua tunatoka hapa tunakutana na watu mbalimbali. Kwa kitu cha kuangalia zaidi sana ni imani. Hata kwenye mazungumzo unaweza kuzungumza na rafiki, ukiona naenda upande ambao sio mzuri, wewe cha kwanza akili na kutuma, je, huyu sanataka nipoteze imani yangu? Kwa macho ya mtu wa Mungu yaangalie sana imani, kwa sababu ni ya thamani mno. Usichukulie katika udogo sana. Hiyo ndo imesababisha wewe ukae hapa. Saa zingine hapa ungekuwa labda uko kwenye mabaa, ungekuwa sehemu ambazo hazifai. Aidha kijana sasa hivi ungekuwa hapo barabarani unapiga debe, japo ni kazi, lakini ukijiweka kwenye mazingira yale ambayo hampendezi Mungu, unakuwa ushakosea. Wapo vijana wengine ukiwaangalia hadi unaona huruma kabisa hivi, wavuta bangi hawaeleweki. Kwa hivi ulivyo wewe umevaa vizuri, yuko mahali hapa, ni kwa imani ile uliyopokea. Lazima uichukulie katika hali ya uthamani. Jiulize, ningekuwa wapi? Uangalie labda mwenendo wa marafiki. Wapo marafiki ambao umesoma nao, ambao umeishi nao mtaa mmoja, kwa sasa ukiwaangalia mpaka unawaonea huruma. Je, wewe ambaye umetambua, umepata neema hii ya kupata kitu cha thamani, kwa nini usikilinde? Kwa nini usikiwekee ulinzi? Kiwekee ulinzi kama kitu cha gharama mno.
Mwenda mbinguni lazima akae chonjo. Nilisema Jumatano hivi, lazima ukae chonjo, ukae kama msafiri, sio unakaa maisha ya legelege, hatukuelewi. Nilisema wengine wanadai mimi ni muumini wa kanisa la Elim Pentecoste. Yaani ukimwangalia tu yuko kawaida, hakuna kingine anachokijua zaidi ya Bwana Yesu asifiwe. Yaani hilo ndio andiko hilo. Mtu wa Mungu anatembea na andiko hilo, Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna kitu kingine cha ziada ambacho anatamani kujua, ni hiyo tu. Na watu kama huo kanisani wanakuwa watumikiwa hivi. Yaani hayupo kwa chochote hivi. Yes, sio mwimbaji, sio nani. Ya kila kitu yeye akija tu akae, aondoke. Na hata kisha maliza ibada, hata kusogeza kiti anakipita tu hivi. Kwa tumeitwa kwa ajili ya utumishi. Tumeitwa kwa ajili ya utumishi. Nilisema kwamba huduma hizi hazina gharama, hazina kiingilio. Wewe jiangalie tu kwamba ni eneo gani ambalo ninaweza nikasimama. Uwe na kitu ambacho kinakulinda, kinaitetea imani yako. Biblia tumepewa, lazima uisome. Unaweza ukawa msomaji mzuri wa Biblia kama somo hapo. Sasa hivi anakuwa sharp tu. Ukisema kitabu kabla hujafika yeye ashafika hivyo. Inaonyesha kwamba ni msomaji mzuri wa Biblia. Mungu akubariki. Kwa mtu wa Mungu sasa, unapoishi katika wokovu lazima utafute eneo lako. Imani yako huwezi ukaiwekea mizizi pasipo kufuata yale ambayo Mungu anataka. Lazima ziwepo silaha ambazo zinasababisha kuilinda ile imani. Silaha hizo ni neno la Mungu. Jibidishe sana kulitafakari neno la Mungu. Mungu amekupa muda wa kutosha. Hata usipoomba, ukikaa ukatulia uweponi kumtafakari Mungu, kumshukuru Mungu kwa nini amekuweka hai mpaka leo. Wapo wengine ambao wamekufa hawajapokea wokovu, lakini wewe umeupata. Unaweza ukaomba. Hii ni hali ya kutokumpa ibilisi nafasi ya kuendelea kuiwekea wigo imani uliyoipokea, ukijua kwamba hiki nilichonacho ni cha thamani mno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Kwa mtu wa Mungu lazima ubebe vitu kama hivyo. Sasa somo letu linasema kwamba usiyumbishwe na imani potofu. Hasa tutaenda kuangalia sasa mambo ya kuzingatia ambayo yatatufanya kwamba imani zetu zizidi kuwa imara, tusiyumbishwe. Yawezekana zile imani potofu hatuzijui. Mwingine anakuwa hajui. Kwanza hajui ile kwanza alionayo. Kama hujui ulionayo, utaijua potofu? Lazima kwanza uijue ile imani ya kweli ulionayo ikoje, uifahamu kwa kina zaidi, ndipo utaenda kuijua na imani potofu. Jambo la kwanza, kama unaandika, jambo la kwanza ambalo la kuzingatia ili usiyumbishwe, fahamu sana maandiko, yani neno la Mungu. Fahamu sana maandiko, yani neno la Mungu. Kulifahamu kwa kina neno la Mungu ni ulinzi tosha wa imani yako. Imani yako inakuwa imara, inakuwa imara sana. Imani yako inakuwa na mizizi. Ulifahamu zaidi na zaidi neno la Mungu. Mtu wa Mungu, unapaswa kulielewa neno la Mungu, kwa sababu hizi imani zilizoinuka tunahubiriwa kwa neno la Mungu hilo hilo. Sasa hapo ni jukumu lako ujue kwamba hii ni original au ni fake.
Huwezi ukaijua feki wakati original huijui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili uijue noti feki, noti bandia, lazima uijue original ikoje. Huwezi ukatuambia kwamba hii noti ni bandia wakati original yake huijui. Wangapi wanajua noti bandia? Wangapi? Wapo watu wanajua noti hii ni bandia. Sasa kabla hujaijua kwamba hii ni bandia, lazima kwanza uijue ile ya halali ikoje, kwa sababu vinafanana, lakini vipo vitu vichache ambavyo vinatofautisha kwamba hii ni bandia na hii ni ya kweli. Amina. Lazima uijue kwanza ile ya kweli, uijue kwamba hii imani nilionayo kwamba ni ya kweli. Kanisa la sasa hivi linayumbishwa na imani potofu kwa sababu ile ya kweli kwanza aliyoipokea anakuta haijui. Na kama huijui ile ya kweli ambayo umeipokea kwa Bwana Yesu, ni rahisi sana mtu kukuletea imani yoyote ukaipokea, kwa sababu ile ya kweli huijui. Unajishtukia unasema, mbona hii kama mbona yenyewe, mbona hii noti, mbona 5,000 hii? Hii ndio yenyewe bwana. Kumbe kuna vitu vichache ambavyo vinatofautisha kwamba hii ni bandia na hii ya kweli. Kwa cha msingi kwanza, ili ujue kwamba hii ni imani potofu, hii imani kwamba ni bandia, lazima hiyo ulioipokea kwanza uijue kwa kina zaidi. Na kuijuaje? Tumesema la kwanza ni kwa kusoma maandiko. Hata ikihubiri unaangalia, je, maandiko yanasemaje? Anachokitafasiri hiki kwenye andiko kwamba linaniongozaje? Kwa mtu wa Mungu, cha msingi cha kwanza, maandiko yakae hapa, yakae moyoni. Lazima ukae na maandiko, usikae na Bwana Yesu asifiwe tu. Mtu yeyote anaweza kuzungumza. Hicho sio kigezo, sio kigezo. Kwa cha kuzingatia namba moja, nimesema uijue, ili uijue kwamba hii ni feki, imani hii kwamba sio sahihi, imani hii inayohubiriwa kwamba sio ya kweli. Lazima kwanza uijue ile ulioibeba kwanza. Tunayumbishwa kwa sababu hatuijui, hata ile tulionayo hatuijui. Mtu amepokea wokovu lakini hajui, yupo tu kama mwanachama wa Wakristo. Hatuishi kama wanachama au mashabiki wa Yesu. Lazima kwanza tujue. Hata wanachama unaona, ushafuatilia vitu kama hao watu wa siasa hawa, wale wana imani, anaweza ukawa watu ni wachache sana, akakwambia kwenye uchaguzi sisi chama chetu tunashinda. Anakuwa na imani kweli hivi. Kweli ukiangalia kwa macho ya binadamu, unasema huyu kweli mbona anajipa moyo? Yeye mwenyewe ni familia tu, halafu anakwambia nitashinda, nitashinda. Yaani hakuwa na imani. Huwezi kumwambia Bwana kwenye uchaguzi ubora ukate tamaa tu wewe, kwa sababu wafuasi